Jumapili saa 2:30 njoo. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Unapokuja tunapata nafasi ya kukufundisha neno. Ukiwa katoto kachanga bado wewe hujui ujifunze vitu gani, hujajua. Sisi ndo tunajua tukufundishe nini. Si ni mama ndo anajua mpe nini mtoto sasa hivi. Mtoto akikua anajua kabisa sasa hivi nakunywa chai, sasa hivi nakula ugali, jioni nakula viazi. Amekuwa mtu mzima sasa huyu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukulie wokovu, hakikisha unahudhuria ibada. Nisaidie kumwambia jirani hivi. Mwambie hakikisha unahudhuria ibada. Kwa mchungaji sahihi anaitwa Makunja Obedi, anayefundisha pale mbele. Kwa sababu wengine bwana usipoambia hivi anasema sasa nihudhurie wapi? Hudhuria kwangu hapa. Na mwingine anauliza swali, sasa mimi niko Dar es Salaam sasa hivi nihudhurie wapi? Hudhuria YouTube. Kwani sina mafundisho YouTube? Hudhuria YouTube pale. Nenda andika Bishop Makunja Obedi. Utakuta mafundisho rukuki pale. Unahitaji kujifunza wokovu unajifunza. Maombi unajifunza. Uponyaji unajifunza. Mbingu mpya na nchi mpya unajifunza. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yuko Dar es Salaam eti sasa hivi. Sasa baba nikitaka kuona uso kwa uso unafanyaje? Unakuja mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Si niko Mbeya sasa hivi? Au tutakutana siku nikija Dar es Salaam. Kuna nafasi za kujifunza. Na Yesu ametupa nafasi. Na Yesu ametupa neno. Yaani tunalo neno la kuwalisha watu. Jina la Bwana libarikiwe. Sio tutaenda kutafuta. Yaani tunalo neno. Tukihitimisha tu ibada hapa, tukiingia nyumba hii, tunalo neno la kuwapa. Tukisema tu semina, tunalo neno la kuwapa. Unahitaji kitu gani? Njoo hudhuria ibada. Bwana Yesu asifiwe. Nakaribia kumaliza. Haya, nina watoto wangu hapa watatu. Na watoto wangu hapa watatu. Njoo Betha, njoo wewe na wewe. Njoo wewe na wewe. Njoo wewe, njoo na Betha. Hawa wanangu watatu. Nataka kumaliza. Mwanangu wa kwanza huyu hapa. Wa pili huyu hapa, wa tatu huyu hapa. Akaka toto kangu ka kwanza kenyewe kanakula mara moja tu kwa wiki. Unaitwa nani? Idifons. Idifons anakula mara moja tu kwa wiki. Mara moja tu. Yaani yeye akila tu mara moja kwa siku 7, anakula tu mara moja, anasema inatosha. Sawa? Gayo. Mwanangu wa pili anaitwa Gayo. Yeye anakula mara mbili tu kwa wiki. Sawa? Yaani yeye anachagua katika zile siku 7 zile, anaweza akala labda Jumatatu na tuseme Alhamisi basi. Huyu yeye anakula tu Jumatano, huyu anakula Jumatatu na Alhamisi. Gayo. Mwanangu wa tatu anaitwa Beth. Yeye anakula Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Asubuhi, mchana na jioni. Kama dozi hivi. Anasema dozi kila baada ya masaa 8. Nisaidie kufundisha. Nani atakuwa haraka katika wanangu watatu? Idifons, Gayo, Beth. Idifons yeye anakula Jumatatu tu, ni Jumatano tu. Gayo yeye anakula Jumatatu na Alhamisi. Mlo mmoja mmoja. Betha anakula Jumatatu mpaka Jumapili mara tatu kwa siku. Nani atakuwa haraka? Nani atanenepa vizuri? Nisaidie kufundisha katika wanangu, nani atanenepa hapa haraka haraka? Atanenepa Beth. Sasa shida inaanza inakuja. Beth akinenepa, Idifons anaanza kumwonea wivu Beth. Naona limwili lile. Linene. Wewe shida yako Idifons, wewe hauli. Sawa? Sasa umeona Gayo yeye sio mnene wala sio mwembamba. Yaani huyu anakonda. Huyu yeye ana staki. Anadumaa.
Huyu ananenepa. Mnaelewa ninachofundisha? Katika roho kuna watu wanasikiliza neno mara moja tu kwa wiki. Mara moja tu kwa wiki ndo anakuja ibadani anasikiliza hapo neno. Jumapili tu asubuhi. Bwana asifiwe. Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi ametingwa mtumishi wa Bwana. Hii ni aina ya kwanza ya watoto wangu ninao hapa. Sawa? Au wako hapa HHS hapa. Amen. Aina ya pili ya wanangu hao hapa wamechukua majina ya Gayo. Sawa? Mzee kwa Gayo nikupendaye katika kweli. Mpenzi. Naomba ufanikiwe katika Jina la Bwana libarikiwe. Wamechukua washirika wangu aina ya pili wamechukua majina kama mwanangu Gayo. Wao wanahudhuria mara chache chache, anaweza kaja Ijumaa, kaja na Jumapili. Sawa? Anakula mara mbili kwa nini? Kwa wiki. Jumaa angalau na Jumapili nao wapo. Lakini kuna wanangu Jumatano tupo. Jumatano nilikuwa nafundisha somo gani hapa? Ni Jumatano hatukujifunza, tulikuwa tunaomba. Ijumaa tulijifunza nini? Kusikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Jumatano tupo wote, Ijumaa tupo wote, Jumapili tupo wote. Ni mtoto mchanga bado hajapata nguvu ya kwenda kujisomea kule nyumbani, eh? Lakini kila siku ya ibada tunayo. Katika muda sio mrefu, katika mwili unaona tunafanana, ila katika roho kuna mmoja ni mwembamba yuko hivi. Upepo ukipuliza tu anadondoka. Upepo ni nini? Majaribu kidogo tu. Yaani asije mtu akasema ole wako uende tena kusali. Ah, nimeacha, nimeacha. Kidogo tu. Yaani kizuizi tu kidogo. Na anakwambia baba walinikataza. Shida sio yale makatazo. Shida ni macho yameingia ndani. Hizi zote zimezama. Yaani akitembea hivi, mmewahi kuona mtu anatembea hajara? Siku zaidi ya 20 hivi hajara. Hajara wala hajara. Yaani ni kama mifupa tu inatembea. Wako watu katika roho ni wembamba, ni wembamba rohoni, ukiwaona utawahurumia. Na utajua siku ukipuliza upepo wa majaribu ndo utawajua. Kimuume kichwa, ameokoka na miaka 20 kwenye wokovu, lakini anakuja anatuambia mimi walinibeba tu akanipeleka kwa mganga. Shida sio kubeba na kupeleka kwa mganga, shida ni mwembamba rohoni. Hali mnaelewa ninachowafundisha? Kama watoto wachanga mliozaliwa sasa. Si ni sawa? Amen. Amen. Auli mara kwa mara, maana yake auhudhurii ibada mara kwa mara. Unapoacha kuhudhuria, maana yake unakosa mafundisho. Nikikaza mimi nafundisha ufalme, haupo. Nafundisha kusikia sauti ya Mungu, haupo. Nafundisha uponyaji, haupo. Nafundisha hiki, haupo. Maana yake hivyo vyote huvijui. Kama huvijui, maana yake katika roho wewe ni mwembamba kabisa. Wengine katika roho ni wa kawaida tu, sio wanene wala sio wembamba, ni wa kawaida tu. Yaani majaribu yakiongezeka, anasema hata ungekuwa wewe mchungaji, nimemvumilia sana. Yaani alikuja mpaka akanifanyie hivi. Mimi angenitukania mbali sawa, lakini alivyonifanyia hivi, kwa kweli mchungaji nikampushi kidogo. Anaposema akampushi kidogo, amepasua jicho la mtu. Tukasema wewe mtumishi ndio ukipushi unapasua macho, ukipiga inakuwaje? Yaani hapo umepushi tu kidogo. Lakini yuko mtu unamfanyia hivi, yani anaenda anapitilizia, anaondoka kabisa. Lioga lione limeogopa, kaa.